Moja ya machimbo makali kabisa ambayo ukija kwenye screen houses hizi unaweza ukashuhudia. Tuko hapa bado tuko Chinangali. Inawezekana wewe unaangalia hata Dodoma na unasema Dodoma ina ukame, kwamba kilimo hakiwezi kukubali Dodoma. Nimekuja kukufutia hiyo scenario kichwani mwako ya kwamba hii ni Dodoma, angalia juu tawi lilivyopanda juu. Hebu ona, yani kama isingewekwa mwisho wa hizo kamba kuonyesha hilo tawi linaweza kufika pale, maanake lingekuwa linaweza kupitiliza kutoka pale. Lakini swali la msingi, nini kinachotokea kwenye eneo hili ambalo wengi wanafikiri ni kame, lakini mazao yanaweza kukubali kwa kiwango hiki? Nimekwambia system inayotumika hapa ni irrigation system. Irrigation system ni kilimo cha umwagiliaji ambacho hivi sasa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amehakikisha ya kwamba hadi hivi tunapozungumza yako mabwawa makubwa ya kutosha kabisa tunapozungumza kwa habari ya system ya kilimo cha umwagiliaji. Pipe kama hii unayoiona hapa, hii pipe wengi wakiiona wanaona ni pipe nzima moja imenyoka, lakini chunguza uone kila eneo lenye mchi hii pipe inayo tobo, kwa maana kwenye mchi huu unaweza ukaona hili hapa tundu. Unaona hili tundu? Hili tundu limewekwa hapa sio kwa bahati mbaya, limewekwa kwa sababu kuna shina hapo. Kwa hiyo wakati wa umwagiliaji hakuna maji yanayopotezwa kumwagilia eneo ambalo halina shina. Tunaweka eneo ambalo lina shina, maji yanachuruzika yanaingia hapo. Tumekuja na masuperstar. Namuona Dola yuko pale anaangalia tango ambalo ni saizi yake, unaona, ambalo atapenda au mimi nimesema una enjoy. Na ukiachilia mbali hiyo, kuna watu walikuwa wanafikiri hakuna mche wa tango unaokuzidi urefu, lakini hapa unamwona Dola anaingia mara 4 kwenda juu kwa hili shina la tango. Hata yeye mkulima wa alizeti alikuwa hajaona tango, hujawahi kuona. Sasa angalia tango ambalo ni saizi yako, chuma unaweza kuona
Watu wa kujua kwa kujua
sawa, na wakati unaweza ukaangalia hadi kule Dola, unaona
kwa sababu mahindi, alizeti, maharage kuna vitu vingi sana ambavyo nanunuaga matango nakatia kwenye kachumbari, sijui hata nalimwaje, yanakulaje.
ndio ni kweli. Na labda ukienda sokoni Dola, huwa unapenda yale matango mabombastic manene au unapenda kitango fulani chembamba chembamba? Wewe unachopenda ambacho kinakupa raha ya moyo ukiweka kwenye kachumbari yako ni tango nene au tango jembamba?
Mi nadhani saizi ya kati, kwa sababu naweza nikashika mkononi nikaipata vizuri.
Okay. Tunaposema saizi ya kati, labda Dola ni kama hivi inakutosha.
Namaanisha hii ni ndogo,
Hii ndogo. Hii Dola unasema ndogo?
hiyo ni ndogo,
Jamani, angalieni anayesema ndogo. Ha.
sio kubwa.
Ha. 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 Ngoja tuone kwa hapa. Jamani, tuko tunaitafuta size ambayo Dola, kuna hii inaitwa hii hapa. Kuna moja hii inaitwa tango jembamba refu. Utakuwa una hii
Hii
au hii ndogo sana. Yale maneno yako wapi? Yako wapi? Very good. Yes. Au hapa. Au hapa.
hapa ndo hata nikishika hivi
Hapa umeelewa. Unakwangua. Unajisikia.
na uwezo wa kuipata vizuri sana hii tango, nikatia kwenye kachumbari,
Na unaweza kuzungusha mkono, hebu zungusha hivi au gusanishi mdomo. Ya ni oh, haitakiwi.
yaani ndo size, kwa sababu mkono mmoja sio kubwa.
Ya ni unalishikilia mkono miwili.
Ndio.
Au umeamua kulila, yani umelichonga tu, Tuko live na Dola, mkulima mpya wa matango kutoka Chinangali. Lakini moja ya jambo ambalo wamesema pale, sifa za mtu ili aweze kuja kwenye project hii ya BBT ni miezi 3 JKT.
Na mimi naona nashikaje jembe?
Buti za kukutosha. Tutafuta. Basi jamani, kuna mwanajeshi mpya, eti mwanajeshi mpya, mkulima mpya anakuja jeshini, anaitwa Dola, anataka kuingia kwenye project ya miezi 3 JKT, alafu aingie zake Chinangali kwa ajili ya kilimo. Mimi nakuonyesha tu masuperstar vile wanavyoenjoy kilimo cha umwagiliaji hapa Chinangali. Heshima kubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, waziri mwenye dhamana ya kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, na project nzuri kabisa ya BBT. Tuko live kutoka Chinangali, mabibi na mabwana.